Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habarini za asubuhi, vipi hali zenu? Leo nitazungumza kwa ufupi sana na wale mabinti wanaotaraji kuingia katika ndoa. Utakuta mabinti wengi wanaotarajia kuingia katika ndoa, wakishaingia katika ndoa, basi kesi utakazokutana nazo ni kesi nyingi. Mtoto wa kike atakwambia mimi mume wangu haniridhishi, mume wangu hivi mara vile, mume wangu maumbile yake ni madogo. Sasa unajiuliza, unakuta huyu binti kabla ya kuingia katika ndoa ameshawapitia watu wengi, amekutana na level tofauti tofauti, level tofauti na mume wake. Sasa anapoingia katika ndoa, anavyokwenda kukutana na mume wake, anakuta level ya mume wake na level ya watu aliokutana nao ni tofauti. Hapo binti hawezi kuvumilia. Utakuta naanza na kwambia mume wangu maumbile yake ni madogo, mume wangu mara ni kibamia, mume wangu mara hivi mara hivi. Sikiliza nikwambie, hakuna mwanaume kibamia mbele ya mwanamke aliyeutunza uke wake, kwa sababu kama hukuwapitia watu wengi, kina Joni, kina Juma, sijui kina nani nani, kwa hiyo hutakuwa unajua chochote. Wewe ukikutana na mume wako kama ndio mara yako ya kwanza, hauwezi kuona tofauti, kwa sababu utajua watu wote ndivyo walivyo. Lakini ushazunguka dunia nzima, ushamaliza, ushakutana na watu wa size tofauti tofauti. Kwa hiyo ukienda kwa mume wako lazima utakutana na level ya mume wako na level ya watu wengine ni tofauti. Binti, tunza uke wako, jithamini, jipende. Ukijithamini, wanaume pia watakuthamini, kwa sababu hakuna mwanaume anayemtaka mwanamke kwa kumchezea, bali mwanaume anamchezea mwanamke kwa sababu mwanamke mwenyewe atakuwa ameiruhusu ile nafasi. Mwanamke mwenyewe atakuwa ameiruhusu ile nafasi ya mwanaume kumchezea. Lakini kama una misimamo yako, mwanaume hawezi kukuchezea na pia mwanaume atakuheshimu. Kwa hiyo mabinti mnaotarajia kuingia katika ndoa, hii ndio nasaha yangu ya leo. Jitunze, jithamini, jiheshimu, ili upate mtu wa level yako, ili upate mtu wa size yako. Niwatakieni siku njema, muwe na asubuhi njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.